Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Lidia Materu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ambaye nimelelewa sana Ukristo wangu na mchungaji Immanuel Lazaro. Ninamtumikia Mungu sehemu inaitwa Chekereni Mabogini. Lakini kabla sijawa mchungaji nimesema kwamba nimelelewa na mtumishi wa Mungu Immanuel Lazaro, na sasa hivi ninasimama hapa kumshukuru Mungu kwa kipindi hiki ambacho amekiruhusu kwangu. Nimekuwa mkurugenzi mkuu wa wanawake Tanzania Assemblies of God miaka 16, na nikishauriwa na kuelekezwa na baadhi ya viongozi mbalimbali, lakini huyu baba akawa sana, karibu sana na mimi mpaka ikadiriki kunipa ofisi kwenye ofisi yake ili nifanye shughuli nikiwa Kilimanjaro na nifanye nikiwa makao makuu Dar es Salaam. Nasimama hapa nikisema, jamani, tunamtumikia Mungu, lakini kuna mambo niliyoonywa kama mtumishi. Ukweli sasa hivi natumika kama mkurugenzi pia wa idara ya umisheni jimbo la Kilimanjaro, lakini huyu baba aliniambia, mwanangu, unaweza ukawa na vipawa na karama mbalimbali, lakini kuna watu vipawa vinawaharibu au vinawatengeneza, au kuna watu ambao wakipata upako unawaharibu, unawaua kabisa. Lakini kuna watu wakipata huo upako wakajua aliyetoa upako wakampa nafasi ya kwanza, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba kupata nafasi hii ya kuzungumza kama mtumishi wa Mungu, nimejifunza mengi sana kwa baba aliyepita. Katika maisha haya nimejifunza kwamba Mungu huwa anamtumia mtu kwa vipindi na nyakati anavyotaka. Leo hii nimepokea simu za watu wa madhehebu mengine tu wakiniambia, baba yako pale Moshi mjini, wakati tukipita kwenye magumu tunaenda, tunafarijika, tunafundishwa, tunatoka hapo. Sisi sio dhehebu lenu, lakini hatuwezi kusahau mambo ya yule baba, tunakupigia kukupa pole. Nasema hivi, utumishi huu nimejifunza mengi kwa yule baba, lakini niseme tu wapendwa, mbali na utumishi, Ukristo. Yule baba alikuwa Mkristo eti. Baba alikuwa ni Mkristo. Baba yangu huyu alikuwa ni Mkristo, akilinda nafasi yake na Mungu kuliko nafasi zingine zote. Aliipa nafasi ya kwanza swala la ufalme. Nimekuwa pia kiongozi wa uinjilisti wa taifa, nimekuwa mkurugenzi wa misheni kama nilivyosema, lakini baba alinitia moyo na kuniambia, mwanangu fanya, mwanangu fanya. Nilipoanza mzigo wa kutumika, alikuja mpaka mlimani kwangu huko nilikolewa huru. Kafika tena, nakumbuka siku hiyo kapigwa mawe kabisa yule mzee. Akaondoka, akarudi tena kuniambia, Mungu amekuita usiogope. Sasa niseme tu hapa nilipo, wenzangu tumefiwa, lakini tuna jambo la kujifunza. Na watoto msifikiri baba yenu amefanya kwa hasara. Amefanya kazi hizo kwa faida. Mtavuna msipozimia moyo. Kasomeni Isaya 44 mstari wa 3. Mtaona jinsi ambavyo Mungu anaahidi kwa wale wanaomtumikia kwa uaminifu wa moyo. Nachotaka kusema tu, mi kuipata nafasi hii ni fursa tu Mungu amenipa. Wako wengi walitakiwa watoe ushuhuda mambo mengi aliyofanya marehemu baba yetu. Lakini ninasema watumishi wenzangu, Mungu atusaidie tujue hatufanyi kwa hasara. Tutaona kwa macho Mungu atakayofanya kwa watoto na watoto wa huyu mzee, kwa jinsi alivyojifanya kama anaishi mbinguni japo yuko hapa duniani, akasahau, akajisahau, akawekeza kwa Mungu. Ukitaka kujua, angalieni ile kanisa la Revival pale, maono ya yule baba, maono ya yule baba yanazungumza. Hiyo ni alama, amekwenda lakini anaishi. Anasema watumishi tutunze upako. Tena jambo lingine aliniambia siwezi kusahau. Alisema, mwanangu, Wewe uhakikishe una ushirika na bosi aliyekuajiri, bosi ambaye ni Mungu. Kwa hiyo katika jumla ya mambo yote niseme tu kwamba nimejifunza kwamba bosi wa watumishi wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mahusiano ya mtumishi na Mungu wake ni ya muhimu kuliko tunavyofikiria. Utumishi wangu, hata kama nimekuwa nikifunga siku ngapi, nikapata na neema ya kuitwa mpaka sijui daktari, sikufanya hayo yote nikiwa daktari, nimefanya nikiwa sio daktari. Na sasa hivi watu wanasema mchungaji Dr. Lidia Materu, lakini ukweli kama ni udokta, kama ni utakatifu, kaniwekezea huyu ambaye ameondoka. Amekuwa mtumishi wa mfano. Mimi kama mimi nasema tu watumishi wenzangu, kama Mungu ametupa neema ya kupata kibali cha kumtumikia Mungu, kama anavyozungumza kwenye Yohana kwamba mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mungu mtaona heshima atakayoifanya juu ya huyu baba baada ya kuondoka kwake, tukifikiri labda alipoteza lakini amewekeza. Sio hiyo tu, mi kanisa nalochunga lile eneo amenunua huyo baba, kama ni kwa hela yake mi sijui, kama ni kwa kanisa sijui, lakini ninachunga kanisa kule Chekereni ya Mabogini. Huyu mzee kanunua, hata hajajua ni nani atatumika, anawekeza tu ili ufalme wa Mungu uendelee. Neno la Mungu linasema huwezi kuwekeza kwa Mungu kwa hasara. Tukiwekeza kwa Mungu kuna faida. Miongoni mwa vitu ambavyo sitavisahau ni wakati mmoja tulikuwa tunatafuta pesa kwa ajili ya umisheni wa nje. Kwa hiyo nikafanya semina pale na watu wangu, lakini akakaa na baraza akawaambia muongezeni huyu mama hela za umisheni milioni 2. Ni miaka mingi kidogo, kwenye 2004 hivi. Akasema muongezeni huyu mama hela za kufanya umisheni. Alafu wakati fulani alikuwa anaumwa, akaenda kutibiwa huko India. Akapewa pesa, watu wakampa pole, akaja na ile pesa. Akasema nilikuwa nimepanga kujenga makanisa 80. Sasa nimepata pesa kwa ajili ya kumalizia yale makanisa. Godson anajua, mtoto wake Godson anajua sana na wengine na uongozi wa Revival. Yule baba akatoa pesa makanisa 80 kujenga katika Kilimanjaro. Mimi akawa ameniambia, mwanangu, jengo lako limefikia mahali gani? Nikamwambia bado naendelea. Akasema basi nitakuwa natoa hela yangu kidogo kidogo kwenye posho yangu, angalau nisaidie madhabahu. Mara ya kwanza mtoto wake Godson anajua alipewa 500,000 akaniletea. Akakaa tena akaleta milioni. Akasema baba amesema kila mwezi atakuwa anatoa pesa kwa ajili apate popote kwa watoto, lakini anataka jengo liwe vizuri. Basi baada ya miezi mitatu baba hali ikawa anaanza kupata shida. Nikamwambia mtoto, nisikusikie tena umeleta hela hapa. Hela imsaidie mgonjwa. Yeye mwenyewe anatoa kwa ajili ya ufalme mpaka inatushangaza. Ndugu zanguni, mimi ilinitisha kabisa kitendo cha yeye kutoa pesa aliyopewa, na yeye anauliza kanisa fulani limeisha. Sasa kanunueni matofali, sasa kafanyeni. Kwa hiyo sio hiyo tu, mkutano. Saa ingine nilikuwa naweza nafanya mkutano, anasema mpelekeni mwanangu mkutano. Mimi niseme alikuwa na moyo wa kuwekeza kwenye ufalme. Narudia tena, Mungu anisaidie, akusaidie na we mtumishi mwenzangu uwekeze kwenye ufalme, maana hakuna hasara. Niseme tu poleni wenzangu, poleni wachungaji, poleni maaskofu. Mimi nasema nilikuwa ni mkurugenzi wa wanawake kitaifa, mkurugenzi wa pili. Lakini sikuanza kuwa mkurugenzi, nilianza kuwa mshirika, tena mshirika wa kudeki vyoo. Na baadaye Mungu akanipa hiyo neema Lakini kulikuwa na mtu ananilea, kuna mtu ananiita ananionya, kuna mtu ananiambia mwanangu, cheki kwa habari za vipawa na karama na habari za malaika ambaye anakuwa na wewe siku zote. Siwezi kusahau alivyokuwa anasisitiza habari za kuwa tuna malaika. Akaniambia, mwanangu Lydia, wewe ni mkubwa kuliko malaika, lakini Mungu amekuheshimu, anatuma malaika wakulinde, wako malaika wanaokuzunguka. Kwa hiyo maisha yangu yote nikiishi, najua Lydia nipo, lakini malaika wamenizunguka. Wapendwa, ni vizuri tu Mungu atusaidie tuelewe kwamba hapa duniani tutapita, lakini kazi zetu zitanena. Kazi zetu zinanena. Nasimama kama mtumishi wa Mungu kusema yule baba aliweka moyo wake kwa Mungu, na kuna watu kama sisi ambao ametutengeneza, ametufanya tumtafute Mungu. Hata mara nyingine nilikuwa kwenye maombi kama kiongozi wa maombi wa jimbo, naweza nikafunga hata siku 55, lakini yule mzee sio 55 wala 100. Kuna siku alikuwa anatenga anasema ni siku za kukaa na bosi, na akishuka akifundisha yale maneno ni jiwe la kugonga kila moyo uliokusanyika. Akihubiri kwenye redio, ningeshauri tu ikiwezekana siku ya siku wale wa karibu watafute hata jumbe zake, maana yule mtu alikuwa anapokea jumbe kutoka juu, yaani rema, neno la Mungu lenye nguvu ya kubadilisha. Na ni kwa sababu alikuwa anakaa na Mungu na kumfanyia Mungu kwa uaminifu. Niseme tu kwamba Mungu anataka baada ya maisha yetu kazi zetu zizungumze. Mimi nazungumza tu kwamba ukweli utumishi nilionao, yule baba amehusika sana sana kunishauri, kunielekeza, kunionya, na watumishi wenzangu tukubali kuonywa. Baba yetu amelala, lakini kazi zinanena alizozifanya kwa karibu sana na watu au kwa umbali. Ila mimi nimefiwa na baba, faraja za Mungu ndio zitufunike wote. Changamoto alizopitia, alinenewa mabaya sana, na hasa mimi kuja kwenye lile kanisa kuwa mshirika, nilikuwa nafanya kazi wakati huo, kazi Dodoma huko, nikasikia kuna mtumishi 1 2 3, nikasema nataka nimuone. Kuja kumuona, nikatubu kwa waliomsema vibaya, nikatubu kwa ajili yangu, kwa sababu alinenewa mambo mengi, lakini Mungu ni mwaminifu. Tulikaa tukaona kwamba Mungu humtakasa mtu mwenyewe, kwa sababu ukifikiria changamoto alizopitia, akasimama kiume. Sikumsikia hata siku moja akijitetea, akasimama kuhubiri na kusema jamani wamefanya. Alikuwa anahubiri neno ili sisi tupone, ili sisi tujifunze, ila changamoto alizipitia nyingi nyingi sana. Nakumbuka hata siku moja akawa ananiambia, mwanangu, ukimuita mtoto wako Emmanuel, maana alimwambia firstborn wangu anaitwa Emmanuel, kaniambia ukimuita mtoto wako Emmanuel, ujue mashetani nayo yanajiandaa kumshambulia. Nimeshambuliwa sana, lakini Mungu huwa hajaniacha. Kwa hiyo akasema jina la mtu linaweza pia likasababisha mapito yake. Mapito niliyopitia mimi kama si mkono wa Bwana sijui ingekuwaje, lakini alipitia changamoto nyingi sana. Narudia tena kusema watoto, jamaa, wajukuu, msifikiri baba kapoteza, baba kawekeza, msiogope. Kwetu sisi wachungaji ni kuthamini ufalme, kuwekeza katika ufalme. Yaani ametufundisha sisi kuishi kwa ajili ya ufalme, watu wamgeukie Mungu. Na ukiangalia hata pale kanisani, pale Revival, pale KRT, ni kwamba kuna vijana wengi sana wainjilisti pale. Kuna wazee wengi wainjilisti, kuna wamama wengi wainjilisti. Wameipata pia kutoka kwa baba. Walivyoona baba anawekeza kwenye uinjilisti, nao vijana wale ni wanapiga injili Kanisa lile wana ratiba, wazee wa kanisa, wachungaji kwa ajili ya Injili, kwa sababu baba aliwekeza ile. Lakini pia lile jengo tu, lile jengo ni maono ya baba, wengine wakaendeleza. Ukiangalia sio maono kidogo yale, sio maono kidogo, ni kujidhabihu, lakini pia unyenyekevu na kutokujitetea. Unapopita kwenye hali ngumu usijitetee. Sikumsikia akijitetea hata siku moja kwamba mimi jamani mambo yalikuwa hivi. Alisema tu Mungu alitumia njia yake mwenyewe kuliongeza kanisa alivyoamua mwenyewe. Akasema yejite wanahubiri watu wanaokoka, tiji wanahubiri watu wanaokoka. Kwa hiyo changamoto hii imeruhusiwa ili ufalme wa mbinguni upanuke. Nami nikasema kwa kweli, kwa sababu wote walikuwa wenye nguvu, ni vyombo vya Bwana, Mungu alitumia alivyotaka yeye kwa utukufu wake mwenyewe, na kanisa la Mungu linaendelea. Ila yule baba alipita changamoto nyingi nyingi ambazo hata ningezungumza kwa muda haitoshi. Alipita changamoto nyingi sana.